Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Stori za Maisha. Naoza kipindi hiki naitwa Uncle J nikiwa na kameramani wangu Shamdi Salum. Naamini stori iliyopita wengi mtakuwa mmejifunza na comment zilikuwa nyingi sana. Niwashukuru sana, lakini pia na wewe kama una stori yako ya kimaisha unaweza ukani DM tukakutana na pia tukaongea mawili matatu ili na wewe uwe mbele ya kamera kwa ajili ya kuleta ujumbe katika jamii. Leo niko na mgeni wangu hapa, nadhani mnamuona, atajitambulisha kwa majina yake mawili na mimi pia tutajua amekuja na stori gani ya maisha. Anachokizungumza hapa basi itakuwa funzo moja tosha kabisa kwako na kwangu pia. Mambo vipi?
Safi brother.
Watazamaji wanataka kujua unaitwa nani na leo umekuja na stori gani ya kimaisha.
Kwa majina naitwa Hilal Hassani na ni mzawa wa Kigoma.
Okay.
Na
Okay, hebu tuambie leo una kitu gani ambacho unataka kuwapa watazamaji? Ni stori gani ambayo wewe unayo?
bana, ni stori yangu ya maisha, ni mkasa ulionikuta kweli. Nakumbuka ilikuwa na mwaka 2006. Kipindi hiko niko nafanya biashara za kuuza sabuni za Kigoma pamoja na migebuka. Tunachukua sokoni pale, tunapeleka stesheni baada ya treni kufika. Maisha yakawa ni hayo, tunabadilisha biashara, unakimbilia huku, kimbilia bichi hivyo. Na maisha yakawa ni tight sana kwa sababu kule mji ule bado uko nyuma sana, yani kifedha.
Uko chini sana. Maisha yalikuwa kidogo magumu.
Basi changamoto ikawa hapo, ukiangalia wazazi wanakutegemea, basi ikawa ni shida. Lakini akatokea mteja wangu mmoja alikuwa anapenda kununua sana biashara kwangu, hasa sabuni pamoja na wale dagaa wa Kigoma anawapeleka Dar es Salaam. Kutokana na yale mazoea ambayo tulikuwa nayo, akanishawishi kwamba naweza nikaja Dar es Salaam na kufanya biashara zile ninazoweza kuzifanya kule. Lakini kwa sababu sijawahi kufika, nilikuwa muoga sana. Awamu ya kwanza akaja, akarudi. Alivyorudi akaniambia, bana, kule kuna kazi. Nikasema kazi gani ambayo ina maslahi kuliko hii ambayo mimi nafanya? Akasema ipo kazi. Kule kuna mtu anataka house boy na mnaweza mkalipana vizuri tu mkienda kufanya mazungumzo. Nikafikiria lile swala nikalipeleka kwenye familia. Familia nayo akasema majukumu nayo wewe mwenyewe kwa sababu umeshakuwa. Basi nikawa nimeongea naye tena kwa mara nyingine, nikamwambia niko vizuri.
Kwa Kigoma ulikuwa unaishi na wazazi.
Kigoma nilikuwa bado nipo na baba na mama.
Okay, sawa.
Umeona? Basi alivyo akaja Dar es Salaam, hatujafanya mawasiliano yoyote. Kwa mimi nikajua bado yuko pale. Lakini alivyofika huku akawa amenipigia tena akiwa na yule yule bosi mwenyewe anayehitaji mtu. Tukapanga tarehe za mimi kupandisha Dar es Salaam. Basi nikapanda. Kwa mara ya kwanza nafika Dar es Salaam, nilifika usiku. Yaani niliona ni mji wenye kuwaka sana.
Mataa mengi.
Mataa mengi, yani kwanza nilikuwa sijui hata ni, yani nilikuwa sielewi hata pa kupita. Ubungo ilikuwa kipindi hiko. Nilipofika, kwa sababu nilikuja na simu, nikambipu bosi akanipigia, akanifuata nilipo, alikuja na gari lake, nikakaa ndani ya gari mpaka nyumbani. Tumeingia kitu kama saa 6 hivi usiku ndio tunafika nyumbani. Fika pale akanielekeza pa kuoga, chakula akanipa, nimekula. Akasema tutafanya mazungumzo kesho.
Sawa.
Sasa akanionyesha chumba cha kupumzika, nikaenda nikapumzika. Asubuhi akanionyesha majukumu yangu, tukaelewana na mshahara, nikalizika. Tukaishi. Tumeendelea kuishi pale vizuri tu. Nje palikuwepo na mlinzi. Yule mlinzi tumeishi naye vizuri tu, kafikia tu naye akapata matatizo nyumbani kwao huko Tanga, akaondoka.
Ukabaki wewe.
Nikabaki mimi. Sasa mimi nikawa nafanya kazi mbili, ya ulinzi na kazi ya kutengeneza shamba la pale ndani.
Ya ulinzi.
Nikamwambia bosi, bana nilipe double kwa sababu hii kazi ya pagetini sio ya kwangu na sio iliyonileta. Bosi akasema wala haina shida. Na mimi nimeacha kumleta mfanyakazi mwingine kwa sababu nakuona wewe upo. Kwa wala haina shida. Tuliishi hivyo vizuri tu na bosi mwanaume. Bosi mwanamke alikuwa ni mtu fulani hivi wa kutoka toka sana. Katika zile pukushani nikakimbia chumbani kwangu nikajifungia. Sikutoka kutokana na hofu niliyokuwa nayo. Na siku hiyo nililala njaa.
Na isitoshe yule ilikuwa ni bosi wako.
Alikuwa ni bosi wangu. Umeona? Alikuwepo binti pale ndani ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Ila yeye jiko lilipo na purukushani zilipokuwa ni mbali sana.
Yaani ninaamini kuwa hakuona chochote wala hakusikia kwa sababu yuko mbali. Basi nikajikuta naishi naye kwa machale, naishi kwa kumuogopa. Yaani ninaweza nikamwona amekaa sitting room na nisipite. Umeona?
Ukatafuta njia nyingine.
Natafuta njia nyingine kwa sababu nahisi nikienda atanikamata kama alivyonikamata jana.
Mm.
Basi nimeishi hivyo yani, nikaona kwangu ni mateso sasa. Naishi vipi hivyo? Basi siku moja akasema nataka atutoe.
Nani?
Bosi mwanamke mwenyewe kwamba anataka atutoe out na nini, mwisho siku akagairi. Akasema vinywaji vitakuja hapa hapa. Umeona? Kweli naenda watu wanagonga geti, naenda kufungua bodaboda imekuja na vinywaji. Basi tukaingiza ingiza ndani, sherehe, nyama choma pale kama kawaida.
Na kipindi wa hiyo sherehe inaendelea, bosi wako alikuwepo karibu wa kiume au alikuwa hayupo?
Kumbe bosi wa kiume ninaamini alikuwa labda na safari ya kutoka nje zaidi, kwa maana nilimaliza kama siku mbili simuoni. Na
Na hakuwa taarifa naye kwamba labda kuna sehemu alienda.
hapana, sikuwa na taarifa yoyote na wala mwanamke hakuniambia chochote. Niliamini tu kwa sababu ni mfanyabiashara.
Mm. Alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri.
Labda alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri kwa sababu anafanya kazi katika kampuni la usafirishaji wa mizigo. Umeona? Basi kwenye ile sherehe wala hakuwepo. Nikaamini kabisa kwa sababu ilifanyika saa 2 usiku. Nikaamini kabisa kwamba atakuwa labda ametoka. Basi sikulijaji hilo. Katika ile nani alikuwa amekuja na wale mashoga zake mmoja mmoja akaanza kupanguka, mwisho siku akapotea.
Mm.
Lakini katika kinywaji ambacho nilichokuwa nakunywa mimi, nikaa nasikia vitu vya uchungu na huku mimi nileka juisi mle.
Mm. Umechanganyiwa changanyiwa.
Nikaja sasa, mbona imekuwa cha uchungu au hii juisi ndio iko hivi hivi? Huenda ndio iko hivi hivi. Nilichokifanya sasa mimi nikabuya yote.
Mm.
Nikatoka hapo kwa pembeni hapa kipo sehemu cha kupumzika pumzika, nikaenda nikakaa. Akaanza kunivizia kwamba pale ni lazima nitafanya nini? Nitasizi.
Mm.
Akaja mpaka pale nimekaa. Akaniambia bana, toka hapo. Ingia ndani kalale. Anajua nikisinzilia pale atashindwa kunibeba.
Ndio.
Basi mimi kwa jinsi nilivyokuwa najisikia mwili najisikia nimechoka afu uvivu sana. Nikatoka hapo, kwani nilifika ndani? Sikufika hata chumbani kwangu. Pale pale sitting room. Nikaangukia pale pale. Basi nakuja kukurupuka asubuhi, sina nguo hata hii.
Hata moja.
Sina nguo hata moja.
Na umejikuta uko wapi sasa?
Pale pale sitting room. Pale pale. Sasa nini? Mbona nilikuwa nakumbuka jana tulikuwa tuko kwenye sherehe. Lakini mbona nimekutana na haya mazingira? Mwenyewe asubuhi anatoka chumbani kwake. Alafu anatabasamu tu.
Anacheka.
Nikajua kabisa hapa. Yeye amefanyaje huyu? Kwa sikupata picha kwamba amefanya kitu gani. Na wala sikuona mazingira yote ambayo ni tofauti. Basi tukaishi.
Yaani mazingira yako uko tofauti kujiona kwamba huna nguo.
Tumeishi kwamba yani kwamba unajua mtu aliyefanya kitendo tofauti ni lazima mazingira atayaona.
Mm.
Lakini sikuyaona.
Mm.
Basi tumeishi kama siku mbili, akanifuata. Niko na mwaga mwaga maji kwenye maua na katakata maua. Kwa hiyo sasa akaniambia hivi, wewe inabidi tukamilishe kile ambacho mimi nilichokuomba, kwa sababu kwanza mimi nimeshakamilisha, lakini siku ile nilipokamilisha wewe ulikuwa hujitambui. Sikufanya chochote. Nilijikuta nafanya kitu ambacho binafsi sikuridhika. Kwa hiyo uliamua kunifanyia. Akasema, sasa niliona wewe ni mbishi. Kwa hiyo mimi nataka uridhike wewe mwenyewe. Nikasema mimi siwezi. Sasa bado naendelea na ubishi.
Nataka kuniambia kwamba huyu bosi wako wewe aliamua kukuingilia au aliamua kufanya mapenzi na wewe pasipo wewe mwenyewe kujitambua baada ya kukuwekea vinywaji.
Ya baada ya kuniwekea vinywaji vikali katika juisi.
Vinywaji, okay, sawa.
Umeona? Basi tukaishi hivyo, nikawa namkataa kataa. Siku moja yule binti akaniambia hivi.
Binti gani huyo?
Yule binti wa kazi sampishi.
Mm.
Akaniambia hivi, huyu mama ndio tabia zake, kwa sababu hata mimi alikuwa ananifuata, anataka tusagane. Sasa mimi nikaa namtolea nje sana, afu najisi na maana unaonaga mimi hata kupita pita mazingira ya huko sitakagi, nikikaga jikoni mimi nakaaga tu, bahati nzuri kila kitu humu ndani kinaletwa.
Mm.
Kaona kumbe ni hivyo. Sasa anachokitafuta nini? Anaweza kuwa na maradhi haraka haraka. Kipindi hiko tunakopa sana ukimwi.
Mm.
Sasa asije kuwa na ukimwi narudi nyumbani nimekonda hapa. Ikaja kuwa balaa. Basi da nikaanza kuingiwa na hofu.
Ehe.
Siku moja ndio ilikuwa ni siku hatari. Yaani hiyo siku ndio ilikuwa ni hatari.
Mm.
Akaniambia hivi, Nenda chumbani kwangu nimeacha simu ile ndogo. Kanichukulie, ukatoe hela nje. Tukaona basi sawa. Tukatoka hapo, nikatoka hapo nikaenda nikachukua simu. Nikatoka nje. Sawa, kwa sababu password yake alikuwa ameshaniambia na mara nyingi nilikuwa nikienda nikitoa. Nikatoa hela nikarudi. Akaniambia hiyo hela nimetoa, umetoa ni ya kwako. Umeona? Mimi siitaki. Jamani, mshahara wangu mimi bado. Na hiki kiwango umechonipa na mshahara wangu ni tofauti, ni kingi sana. Akasema mimi nimekupa tu.
Alikupa kama shilingi ngapi?
Nakumbuka ilikuwa ni kama 150,000 hivi. Na mimi nilikuwa napokea zangu laki.
Okay.
Sasa kutokana na sina matumizi ya hela, nakaa nayo ndani tu. Basi nikaiweka ndani kwa tahadhari kwamba kikibumburuka nimrudishie hela yake.
Hela yake.
Basi tumeishi. Siku moja niko chumbani kwangu sasa bafuni. Naona mtu anafungua mlango anakuja. Bana, siku hiyo mimi uvumilivu ulinishinda. Kwa sababu kwa jinsi alivyokuja na mimi nilivyokuwa, au uvumilivu ulinishinda. Sasa ule uvumilivu ulivyonishinda, kumbe ndio siku ambayo ni hatari kwangu.
Ikawaje?
Nasikia nje honi inapiga. Na huku mama yumo ndani. Umeona? Alipiga sana mzee. Mwisho siku, tena mchana.
Alikuwa anarudi.
Siku hiyo sijui kazini palitokea vitu gani, karudi mapema sana. Binti akaenda kufanya nini? Kufungua. Amefika pale sebuleni akasema, "Ah, wako wapi?" Sasa akasema Hilali yumo ndani. Umeona? Atakuwa amejipumzisha labda ndani kwake, sawa. Sasa akapandisha juu, anakutana mke wake kule hayupo. Anarudi chini, amekaa pale sitting room, anaona mke wake anatokea kule ndani. Ametoka wapi?
Ndani wapi?
Yaani anatokea chumbani kwao. Yaani kama vile sababu nyumba ilikuwa na kigorofa kimoja. Kutoka chumbani kwangu ni lazima upandishe ngazi, lakini zile ngazi ziko nyuma, yani sitting room iko nyuma na kutoka chumbani kwangu. Ndio maana kutoka chumbani kwako unaenda chumbani kwao huoni. Akija na mashoga zake pale, basi ndani itakuwa ni kama pabu, yani haieleweki.
Alikuwa ni mtu wa starehe sana.
Alikuwa ni mtu wa starehe sana. Nakumbuka siku moja alikuja na rafiki yake, wakawa wananongonezana nongonezana pale, rafiki yake akawa ameniita pembeni, akaniambia hivi, chumba chako kiko wapi? Nikamwambia chumba changu kule kule. Sasa nataka nikajipumzishe, najisikia pombe imepanda sana. Nikasema ndio kajipumzishe chumbani kwangu. Mimi kwa kule kijijini, mama yangu, dada yangu mwenyewe hawezi kuingia chumbani kwangu. Yeye inakuwaje yeye aingie chumbani kwangu? Alafu mwisho wa siku akinitengenezea kesi na niko kwa watu. Nikasema dada, samahani. Kama umeshindwa kupumzika katika hivyo viti vya bosi wangu, yani ni afadhali nikupe msaada wa wewe kurudi nyumbani kwako. Umeona bwana? Basi kutokana na alivyokuwa amelewa sana, mimi nilimtoa nje ya geti, nikamwitia bodaboda, akaondoka. Kwa hiyo alibaki kuelekezana wenyewe huko, mimi sikutaka kujali. Umeona? Basi siku zikaenda, mwisho wa siku nikaanza kuona yule mama anaanza, sababu kwanza alikuwa na maugomvi ugomvi na yule mume wake, alafu maugomvi yenyewe hata sielewi. Umeona? Sikutaka kuyafuatilia zaidi kwa sababu hayanihusu. Alafu nilishatoka niko kijijini. Wazee wakaniambia mji wa Dar es Salaam ni mji ambao watu wana roho mbaya sana. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia mambo yao unaweza kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo nilijikinga na hapo.
Ukapotea. Ndio.
Basi baada ya kile kiugomvi kilichoendelea baina yao, nikaona tayari ameanza kujingatua kule, anaanza kutengeneza urafiki na mimi, hali ya kuwa ni mtu fulani hivi ambao hakuwa pamoja na mimi. Si kwamba alikuwa ananichukia.
Nani sasa hapo?
Mwanamke
Mwanamke. Okay, bosi wako wa kike.
wa kike alikuwa hanichukii, na huduma zote nilikuwa nikizihitaji ananipa kama kawaida, ila ni mtu alikuwa hapendi story na mimi kwa sababu sijogola shamba, hakutaka ukaribu kwa sababu bado nanukia shamba.
Hakutaka ukaribu. Ukaribu. Bado mtu wa shamba.
Basi tukaenda enda hivyo hivyo, akaanza kuleta zile shobo za kunihitaji sasa, lakini bado mimi nikawa namuogopa kutokana ni mke wa bosi, anaikaje huu karibu, mbona naona kama unazidi zaidi.
Unazidi kuongezeka.
Ndio siku ananituma vocha, namwacha sebuleni pale. Nimeenda kuchukua vocha narudi sikumkuta pale. Nikajua atakuwa yuko chumbani au atakuwa yuko mazingira gani. Nikaenda nje kwa nyuma nikamkosa. Nikarudi ndani nikaita mama, mama akaitikia ndani, akaniambia sukuma mlango. Nikaingia. Kuingia kule nikakuta amejilaza anacheza simu yake. Nikamwambia vocha hii hapa. Nikaiweka mezani kwake. Nilivyoweka mezani akaniambia usiondoke. Chukua simu ufanye nini? Uniwekee hiyo vocha. Sasa ni bosi, nikachukua simu nikakwangua.
Ule muda mimi niko na kwa nguo, aliteremka kitandani akaenda katika kabati lake la nguo, akaanza kupunguza nguo alizokuwa nazo.
Mm.
Akabaki hivyo hivyo na kijitight kidogo kifupi na kunihitaji mimi kimapenzi. Nikamwambia bana, mimi kwangu haiwezekani kwa sababu wewe ni bosi wangu, ni mke wa bosi wangu. Haiwezekani. Akija kugundua hapana. Da. Akasema sasa ukisema usipofanya hivi nitakufanya kitu kibaya. Na mimi siwezi kukufukuza kwa sababu sijakuleta mimi. Hivyo nitakufanya kitu kibaya. Nikaanza kuingiwa na hofu sasa, maana niko naishi hapa hapo ndani. Basi katika ile purukushani ya mimi kufuata mlango, mwisho siku tukagombana hapo, akabaki na singlendi yangu ilichanikia mikononi mwake, mimi nikawa nimechomoka nikaenda nikafikia ndani kwangu.
Na maana kuniambia kipindi ambacho anazungumza na wewe alikuwa tayari ameshaanza kukupunguza nguo kwa lengo la kutaka kufanya mapenzi na wewe, si ndio?
Na maana tayari sasa mimi niko mazingira ya nyumbani, nilikuwa niko na kisuruali changu hivi cha pocket na singlendi.
Okay, ndio. Ndio.